Chapin iko Quebec, afu Saint Angel ama Saint Angel zote pia zinapatikana Quebec. Ni zaidi ya vijiji ama town 10 na karibuni 16 hivi kama sijakosea. Kwa hivyo jitahidi sana unapofanya maombi yako uzingatie hizi, lakini kuna vigezo ambavyo vinahitajika ili uweze kupata kazi katika hizi area ambazo tumezitaja hapa. Serikali.
Leza TV, sahani ya jamii.
Eyo watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, karibu kupitia chaneli yetu. Mkononi mwangu hapa ina karatasi hii ambayo imebeba siri muhimu na mambo muhimu sana katika wale hunters ama wawindaji, wapambanaji, hasla wenzangu, vijana ambao wanajituma, wale ambao wanataka kupambania ndoto yao, wale ambao wana ndoto ya kuja kuishi ama kufanya kazi Canada na kuweza kukidhi mahitaji ya familia zao kama mimi. Basi kupitia karatasi hii nitakuelekeza mambo mengi sana muhimu ya kufanya. Nitakuambia ni wapi ambapo ukituma maombi yako yatajibiwa haraka. Katika video hii nitakwambia mambo makubwa sana muhimu ambayo yatakusaidia. Kikubwa tu ni kuombe uweze kuandamana na mimi kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii ili usipitwe na jambo lolote. Endapo kuna mahali ambapo utachanganyikiwa ama utatoka kwenye utashindwa kuelewa kile ambacho nakisema, usisite kuniandikia kupitia comment section. Lakini ni pia niweze kusema kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza umetazama video zetu hapa Leza TV, basi ni kuombe uweze kusubscribe, maana kupitia Leza TV tunatoa mafunzo mazuri sana, tunaelimisha watu kwa bure bila malipo. Pia unaweza kujiunga na WhatsApp group yetu. Ukisha subscribe hapa Leza TV, basi gusa pia notification bell ili kila wakati nitakapoweka update ya kazi, link za kazi mpya ambazo zimetolewa huku Canada, uweze kuwa pia mtu wa kwanza ambaye utaweza kupata notification. Lakini pia uweze kujiunga na WhatsApp group yetu kupitia link ambayo iko kwa description ya video hii. Kwenye description ya hii video kuna link ya WhatsApp group yetu, itakupeleka moja kwa moja kule. Pia tunajibu maswali, lakini pia tunakusaidia kuweza kukuelekeza kwa vitu ambavyo vinaweza kukukwamisha. Maana hapa YouTube tunatoa maelezo, lakini na pia tunakuonyesha njia nini cha kufanya, lakini labda unaweza kufanya kitu ukakwama mahali na sijatengeneza video kwa wepesi zaidi, basi ukituma swala lako kupitia WhatsApp group yetu unaweza ukajibiwa ama ukapata msaada ambao utakufaa zaidi. Kwa hivyo kikubwa, andamana nami kuanzia sasa hadi mwisho. Na wewe ambaye ni mwanafamilia wa Leza TV, chochote kile ambacho utakisikia zingatia, maana hii ni kwa faida yako wewe ambaye unaendelea kupambania ndoto yako. Kumbuka na wewe kulike video hii na kucomment chochote kupitia comment section. Pia ukiwa na maswali usisite kuniuliza kupitia comment section ya video hii, itakuwa jambo la msingi sana. Kama nilivyosema kwenye karatasi hii na taarifa muhimu sana ambazo nataka kuwapatia. Nadhani tumefanya video nyingi sana za live, nimefanya video nyingi sana za kuonyesha watu jinsi ya kuomba kazi Canada. Wengine wameweza kufaulu wakafanya, wakafanyikiwa na wanaendelea kufanyikiwa. Wengine wanasubiri majibu, wengine bado wanakwama, hawajui wataenda wapi, hawajui wataanzia wapi. Wengine bado hawajui hata kutengeneza CV, ili hali tayari kuna video nyingi sana hapa YouTube ambazo nimeiweka. Kuna video nimeweka nikielezea mambo ya CV, kuna ile ambayo nimeweka nikaweka hadi sample wa CV ambayo inakubalika Canada, nimeweka kupitia screen nikakuonyesha mpangilio, nini cha kuandika, nini cha kusema. Kuna watu bado wanakwama mambo ya cover letter, hawaelewi ni nini. Kwa hivyo vitu vingi sana vinachanganya watu. Kwa hivyo unaweza kupitia pia video zetu zingine ili uweze kupata kuelewa zaidi kile ambacho unakifanya. Lakini kikubwa kumbuka ya kuwa wenye malengo na wale ambao wako na focus, hivi vitu havitaki uvivu, havitaki udhaifu.
Havitaki mtu ambaye anakata tamaa mapema. Maana unaweza kufanya leo ukafeli, ukarudia tena kesho ukafeli, lakini ya tatu ama ya nne ikaja kukubali. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa kukata tamaa, hii si sehemu yako. Hii ni sehemu ya watu ambao hawako tayari kukata tamaa, wako tayari kupambania ndoto zao mpaka mwisho. Niliahidi ya kuwa nitafanya video ambayo itazungumzia nitapatia watu baadhi ya vijiji ambavyo ama town ama provinces ndogo ndogo ambazo zinapana visa kwa haraka sana za kazi, na kuna nafasi kubwa sana ya kupata hadi visa ya residence visa ama ya permanent residence wa Canada. Yani unaingia Canada kama raia wa kudumu wa Canada, unaweza kuingia na familia yako ama ukaingia wewe mwenyewe. Maana ni ahadi ambayo nilitoa na nikasema katika video ambayo nitatengeneza next nitahakikisha nimewatajia listi ya sehemu husika ambazo ukiomba visa unaweza kuwa na uhakika wa asilimia nyingi kadhaa za kuweza kupata visa ya kazi, lakini pia kuweza kupata kibali cha kazi ambacho kinaitwa work permit, lakini pia kupata ofa ya kazi. Maana ni vitu ambavyo unatakiwa uelewe tofauti kati ya ofa ya kazi, visa ya kazi, ama permit ya kazi na permanent residence visa. Ni vitu ambavyo nitakuelezea kupitia video hii. Kwa hivyo twende pamoja. Kabla hatujaelekea huko, ningetaka kwanza nikufahamishe Canada ni nchi aina gani. Maana kuna watu wengi pia wanasikia tu, ukishasikia mtu anatoa anasema mimi nafanya video za kuonyesha watu jinsi ya kuja kufanya kazi Canada, unafurahia kwa sababu yes, uko Afrika na unajua hali ya Afrika ni tofauti na ya huku Canada. So unataka kuja tu Canada, lakini hujui Canada yenyewe unaenda iko vipi. Hata ukiulizwa Canada ni nchi inapatikana wapi hujui. Kwa hivyo inakuwa ni vitu vingi sana. So acha nikuelekeze kwanza. Canada ni nchi ambayo inapatikana kaskazini mwa bara la Amerika. Ni nchi ambayo iko katika bara la Amerika, ambayo iko North America, inapakana ama ina mpaka na nchi moja pekee ambayo ni nchi ya Amerika ama United States of America ambayo tunasema ni USA, ndio ina mpaka pekee na nchi ya Canada. Kwingine kote Canada iko kwenye bahari ya Pacific na ni nchi pekee ambayo imezungukwa na mabahari tatu kubwa zaidi ikiwemo Pacific. I think ni nchi ambayo inapatikana kwenye mzunguko wa mabahari makubwa matatu. Lakini pia ni nchi ambayo ni kubwa namba 2 duniani kutoka Russia inafuata Canada. Canada ni nchi ambayo ina province 10, yaani imegawanyika kwenye province 10 na territories 3. Kama vile Marekani ni nchi ambayo ina state 50, kama vile kwa mfano state za Amerika unaweza kuzitaja New York, unaweza kutaja Washington, unaweza kutaja Ohio, unaweza kutaja Arizona, unaweza kutaja Texas, Dallas huko ama Houston, unaweza kutaja provinces zote za state za Amerika unazijua. Canada pia imegawanyika hivyo kwenye provinces 10, lakini pia iko na territory 10, territory 3. Kwa hivyo kwa kifupi Canada imegawanyika mara 13. Na province moja ni kubwa sana na lakini Canada ina uhaba wa watu kama nilivyosema mwanzo. Hakuna watu. Katika video nyingi nimesema Canada ni nchi namba 2 kwa ukubwa duniani, lakini ina raia ambao hawajafika hata milioni 40. Wanakisiwa kwa milioni 40 kwa sasa, yani 40 million population, ili hali Tanzania wana milioni 61 na ni nchi ndogo sana ukikompea na Canada. Kwa hivyo Canada yenyewe ni kubwa zaidi ya Kenya mara 17. Sijui kama unanielewa. Canada ni kubwa zaidi ya nchi ya Kenya mara 17. Yaani tukiweka kwenye Tanzania inaweza kuwa labda kubwa, maana Tanzania ni kubwa zaidi ya Kenya. Canada inaweza kuwa ni kubwa zaidi ya Tanzania labda mara 10. Kwa hivyo unaona ni kiasi gani nchi ni kubwa na watu ni wachache sana. Inahitaji watu wengi. Kwa hivyo province 10, twende haraka haraka video isiwe ndefu ili tuweze kufikia kile ambacho tumepanga kukisema. Province 10 ambazo Canada iko nazo, nitakutajia hizo haraka haraka maana ni za umuhimu sana uzifahamu. Nitakapokuelekeza vijiji na town ambazo unatakiwa kuomba kazi, kuelekeza maombi yako ya kazi kupitia Job Bank, program ya serikali ya Canada ya kutafutia watu kazi ambao wako ndani ya Canada, lakini pia wale ambao wako nje ya Canada na wangetaka kuja kufanya kazi. Lazima niliweke hilo vizuri ili uweze kuelewa, maana watu wengine wanakupotosha, wanakuambia Job Bank ni kwa sababu tu ya watu ambao wako Canada, lakini nimeshaeleza kwenye video nyingi sana, Job Bank ni kwa sababu ya watu ambao pia wako nje ya Canada, na una ushahidi wa Watanzania ambao wako Canada, una ushahidi ya Wakongo ambao wako Canada, kuna ushahidi mkubwa sana wa Wakenya ambao wanafanya kazi Canada, ambao wametoka nyumbani wakuja kufanya kazi, ikiwemo mimi na wengine wengi ambao unawafahamu. Tulikuja Canada kufanya kazi, hatukukuja kutembea. Tulikuja na visa za kazi ambazo wewe pia unaweza kuipata. Kwa hivyo province ambazo ziko Canada kuna BC ama British Columbia ambayo ni moja kati ya province za Canada, kuna Ontario, kuna Alberta, kuna Quebec, kuna Manitoba, kuna New Brunswick, kuna Prince Edward Island, kuna Nova Scotia, kuna Newfoundland and Labrador. Hizo ndio province 10 ambazo Canada iko nazo, lakini pia kuna territories tatu ambazo ni North West Territories, kuna Nunavut, lakini pia kuna territory nyingine ambayo inaitwa Yukon. Hizi territories ni ziko maeneo ya mbali zaidi kule katikati ya maji na kuna baridi kubwa sana. Kwa hivyo raia wengi sana hawapendi kwenda kuishi kule, na kuna uhaba sana mkubwa wa watu ambao ndio unasababisha Canada inaweza kutoa ofa kwa watu kuja kufanya kazi huku, lakini unakuja kufanya kazi ukiahidiwa ya kuwa una uwezekano mkubwa sana wa kufanyika kuwa raia wa kudumu wa Canada, yani permanent residence wa nchi ya Canada. Umekuja kikazi, lakini pia una uwezekano mkubwa sana wa kuibadilisha ile permit work yako kuwa permanent residence, ama wale ambao wanaitwa PR. Unapata kadi ya PR ambayo ni ya permanent residence. Kama mimi nimekuja kama mfanyakazi, lakini kwa sasa tunavyozungumza na wewe niko kwenye mchakato wa kupata PR yangu, na siku nitaipata PR yangu na kuahidi ya kuwa nitakuja kukuonyesha kupitia video, nitakuonyesha kadi yangu ambayo tayari nitakuwa nimeipata, maana niko kwenye mchakato, nimeshafanya maombi yote, nasubiri tu. Nimejaribu mara ya kwanza, picha ambayo nilituma haikuwa sawa, nikatumiwa barua nikaambiwa nipige picha nyingine, na tayari nimeshapiga picha. Hata kuna video ambayo nilionyesha, mimi nilikuja na familia, mtoto wangu tayari yuko na PR. Nitakuja naweza kuwaonyesha hata kupitia video hii, unaweza kuona mtoto wangu. Nimepata kadi mbili PR ya mtoto wawili, mkubwa na mdogo tayari wamepata. Mimi naisubiri pamoja na mke wangu pia tunasubiri kupata PR zetu, lakini sisi wote tumeshafanya maombi. Kwa hivyo mtu asikwambie habari ambazo hazipo, fikiria kile ambacho nakwambia na ukiwekee makini, maana taarifa hizi ni za bure, labda ndio maana unazichukulia kwa wepesi zaidi. Niliahidi ya kuwa nitawapatia baadhi ya vijiji na sehemu ambazo kuna programu mpya ya serikali ya Canada ambayo inaitwa RNIP, yaani ni Rural and Northern Immigration Pilot. Yaani ni programu ambayo Canada imechukua ili kujazia vijiji mbalimbali ambavyo na miji mbalimbali na province mbalimbali za Canada ambazo hazina watu. Lakini kama tunavyofanya kupitia chaneli yetu hapa ya Leza TV na kuonyesha ya kuwa kuna program ya serikali ya Job Bank ambayo inatoa ofa za kazi, ma employers ama waajiri wanaleta maombi ama wanatoa ofa zao za kazi kupitia institution ya serikali ama taasisi ya serikali ya Job Bank ili kuweza kuwatafutia watu, maana serikali ndio ina dhamana ama ina uwezo wa kuweza kuassess, kuchunguza na kuangalia ni nani atakuja Canada na anakuja kufanya nini. Kwa hivyo kwa mfano mimi nikiwa na kazi ambayo nahitaji watu wakuje kunifanyia kutoka nje ya Canada, sio maana hapa ndani naweza kuwapata ama nisiwapate, maana kuna uhaba pia wa wafanyakazi. Canada yenyewe haina wafanyakazi, watu ni wachache. Kwa hivyo kumpata mtu hapa hapa ndani ya kufanyia kazi inaweza kuwa vigumu. Unachukua maamuzi magumu ya kusema basi na atoke popote ili aje tu anifanyie kazi. Ndio unachukua kazi yako unaipeleka kwenye ile taasisi ya serikali ya Job Bank, unamwambia nisaidieni, akipatikana mtu tumchunguze kwa pamoja, afu tuone kama anafaa aje afanye kazi. Sasa kuna hii program ambayo inaitwa Rural and Northern Immigration Pilot, ambayo serikali imeintroduce ili kujaza watu katika vijiji ambavyo havina watu. Ndio maana nikawaambia kwenye kufanya maombi pale kupitia Job Bank, zingatia sana kuomba kazi katika maeneo ambayo ni ya mbali kidogo. Usiende miji mikubwa mikubwa ambayo inajulikana. Usitafute kazi Toronto, usitafute kazi Montreal, usitafute kazi Vancouver, usitafute kazi Edmonton, usitafute kazi Calgary, Winnipeg. Tafuta kazi katika vijiji vidogo ambavyo vinaenda kukutajia hapa. Huko ndio unaweza kupata kazi kwa wepesi zaidi. Hii programu ya vijiji ambayo inatoa visa ya kazi pamoja na permanent residence visa, yani unapata pia, unaweza kupata visa ya kuja kuishi kabisa kama raia, sio tu ile temporary. Maana kuna visa, kuna permanent, kuna temporary visa ambayo unaweza kuja kufanya kazi kwa kipindi cha miezi 6, mwaka mzima, miaka 3, itategemea. Lakini kuna uwezekano wa kupata visa kuja kufanya kazi kwa maisha yako yote ambayo unataka. Na mwisho wa siku ukikaa Canada zaidi ya miaka 3, kama umepata PR ama ile permanent residence, baada ya miaka 3 una uwezo wa kukuja kutafuta uraia na ukawa raia wa Canada, ukaanza kuwa na haki zote kama raia wengine wa Canada. Yeah. Kwa hivyo kwenye hizo vijiji tuvitaje, kuna kijiji ambacho kinaitwa North Bay ambacho kiko katika province ya Ontario. Ontario ni province ya namba 2 kwa ukubwa nadhani kutoka Quebec. Ontario ndio capital city yake ni Toronto, ambapo unapafahamu sana. Huku wanazungumza Kiingereza, nitakuwa nakwambia na lugha ambayo inazungumziwa hiyo sehemu. Hiyo inaitwa North Bay, Ontario. Kuna Sudbury. Sudbury pia ni town ama ni city ambayo inahitaji watu kama wewe, inayo inapatikana katika province ya Ontario. Kuna Salt ama unaweza kuita St. Mary. St. Mary inapatikana pia Ontario. Kuna Thunder Bay pia inapatikana ndani ya province ya Ontario. Kuna Brandon. Brandon iko Manitoba. Manitoba pia ni province ya Canada. Kuna Altona Rhineland. Nitakuandikia hizo, nitaziweka hapo kwenye screen ya kwako uweze kuzisoma vizuri. Altoba Rhineland inapatikana pia hii iko Manitoba pia. Kuna nyingine inaitwa Moose Jaw, hii iko Saskatchewan. Kuna Clare Sholom iko Alberta. Unaziona kwenye screen ya kwako, kwa hivyo unaweza kuzitamka tofauti maana ni majina haya. Kuna Vernon iko British Columbia, BC. Kuna West Kootenay Trail, Castlegar, Roseland, Nelson. I think hizi zote zinapatikana pia British Columbia. Kuna zingine hapa ambazo inaitwa Chibougamau, nishaitaja sana, inapatikana Quebec, huko wanaongea Kifaransa. Hizi zingine nimetaja zote nyingi, baadhi ya hizi ni Kiingereza, lakini Chibougamau wanaongea Kifaransa, Victoriaville wanaongea Kifaransa, Chapin inapatikana karibu na Chibougamau pia wanaongea Kifaransa, maana ziko Quebec hizi zote. Yaani Chibougamau, Victoriaville iko zote ziko Quebec, Chapin iko Quebec, afu Saint Angel ama Saint Angel zote pia zinapatikana Quebec. Ni zaidi ya vijiji ama town 10 na karibuni 16 hivi kama sijakosea. Kwa hivyo jitahidi sana unapofanya maombi yako uzingatie hizi, lakini kuna vigezo ambavyo vinahitajika ili uweze kupata kazi katika hizi area ambazo tumezitaja hapa. Serikali ya Canada imeweka vigezo muhimu sana ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili wewe uweze kupata kazi katika hizi sehemu, lakini pia uweze kupata visa. Na kama nilivyosema, unapopata kazi, kikubwa ni kutafuta kwanza kazi. Kabla sijataja vigezo ndio ujue unaweza ama hauwezi. Kabla hatujakutajia vigezo, nilikuambia ya kuwa ili uweze kupata nafasi ya kuja kufanya kazi, kukuja kutembea Canada ama kuja kufanya kazi Canada, lazima upate kwanza barua ya mwajiri, upate ofa ya kazi. Nishaisema katika video nyingi sana, na mimi napenda kuambia ukweli, maana sitaki kuwadanganya. Sitaki kuja na story hapa za kuwafurahisha ili mtazame video afu mwisho wa siku mkuwe hamfaidiki chochote. Niwapondee, niwapotezee bundle lenyu, labda unapata bundle lako kwa shida. Najua ndugu zangu wengi mnateseka nyumbani, labda mambo ya pesa hakuna, kazi hazipo, umenunua bundle zako, unakuja kunitazama hapa, mimi nakaa hapa nikikudanganya kila siku. Haifai, hata Mungu hapendi. Mungu atanilaumu sana nikifanya kitu kama hicho. Kwa hivyo nia yangu mimi ninapoifanya hii naifanya kwa upendo. Ndio maana nikasema nije nikutajie hivi vijiji ambavyo na hizi town na hizi province ndogo ndogo za Canada ambazo zinaweza kukusaidia upate kazi. Maana hiyo ndio dhamira yangu, hicho ndio mimi ninachokiomba. Sitaki kuja hapa nikupotezee time, nikupotezee bundle yako, unisikilize mwanzo mwisho, afu mwisho wa siku usifaidiki. Mimi binafsi yangu pia itaniuma. Kwa hivyo vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kupata visa katika hivi vijiji ambavyo nimevitaja ama hizi town ambazo nimezitaja katika hizi province ambazo nimezitaja. Lakini kabla sijaenda huko, pia kwa vigezo kuna kitu muhimu ambacho lazima nikukumbushe ya kuwa hizo province ambazo zinapatikana, hizo area ambazo serikali inaziita kama ni rural area ama remote area, zinapatikana maeneo mbalimbali sana katika Canada hii. Kuna zingine ambazo nimekwambia kwenye province, yani tukienda kwa haraka haraka ili ikuwe rahisi kwako kutafuta tafuta. Tafutia katika province ya Alberta, British Columbia, Manitoba, North Territories, Northwest Territories. Yaani Northwest ni kama kaskazini magharibi mwa Canada. Yaani hizo ni territories ambazo zinapatikana kaskazini magharibi ya Canada, ndio Northwest Territories. Kuna province ya Nunavut ambayo Nunavut ni yes, iko pia kwenye zile province nimeitaja, lakini Ontario pia zipo, lakini Ontario ni katika vile vijiji ambavyo nimevitaja vya Ontario. Alafu kuna Saskatchewan, kuna Quebec na kuna pia territory ya Yukon. Watu wengi hawajui Yukon kama inapatikana Canada, lakini kuna province ni kubwa sana, ni sehemu kubwa ambayo inaitwa Yukon. Hata hii Nunavut pia watu wengi hawakuwa wanajua, labda Saskatchewan kwa sababu nimeitaja sana. Kwa hivyo hizo ni sehemu ambazo unatakiwa kuzingatia. Vigezo ambavyo ni vitaweza kukufanya uweze kupata kazi katika hizi province. Kigezo namba moja, kwanza, kigezo namba moja ambacho kinahitajika kwa serikali na kwa community ambayo hii, maana hizi vijiji wanaziita community, yani ni communities ambazo zinataka kukupokea. Kigezo namba moja, huo umepata kazi kupitia Job Bank, yani program ya federal government ya Canada. Ndio maana nikawasisitizia kuanzia mwanzo, yani tuseme labda tulianziaga katikati, hatukuanzia mwanzo, lakini ndio maana nimesema ni vizuri sana kuuliza maswali kupitia comment section, maana unapouliza swali inaibua kitu kingine ambacho nitakusaidia nacho ili kukufanyikisha kazi iwe rahisi, mahali ulikuwa umekwama uweze kukuamuka na kuweza kufanya kitu ambacho kitafata. Kwa hivyo kigezo namba moja, huo umepata kazi kupitia Job Bank ambayo ni taasisi ama ni program ya serikali ya Canada ya kutafutia watu kazi ambao wako ndani ya Canada na wale ambao wako nje ya Canada, ambayo inahusu serikali ya Canada ya federal government ya Canada. Kigezo namba moja. Kigezo kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kupata kazi na uweze kupata pia visa ya kuja kufanya hiyo kazi huku Canada, uwe na ofa ya kazi kutoka kwa mwajiri katika sehemu husika ama sehemu tajika. Katika zile sehemu ambazo nimezitaja katika listi ya vile vijiji, lazima uwe umepata kazi ndani ili uweze kuja Canada na uweze kuja kufanya kazi. Sehemu zingine ni nyingi sana, unaweza kupata kazi Ontario, hata Toronto, hata Montreal unaweza kupata kazi. Lakini hizi ambazo mimi nazitaja ni zile ambazo nakwambia ni key places ambazo wewe ukizitafutia kazi, ukibahatika kupata kazi huku unakuwa na uhakika wa kuja, maana huku Wataangalia tu vigezo hivi vidogo ambavyo unavitaja. Lakini kule afu pia utapata nyinyi hamko wengi, labda wale ambao mnasikiliza tu Leza TV ndio mtabahatika, maana hizi ni vitu zingine ambazo labda hautazisikia kwingine. Lakini mimi kwa sababu niko hapa Canada, nachimba sana, nauliza hata watu wa Canada, nauliza maofisi mengine. Umeona nimetembea hadi mashambani kwenda kuuliza. Kwa hivyo kabla sija release video ya kile ambacho nilikiongea kule mashambani na kwenda katika appointment nyingine ambayo niko nayo ya kurudia kule kwa mashambani, nimekuja kuambia hii. Kwa hivyo unaweza kupata kazi sehemu yoyote Canada. Sisemi huwezi kupata Toronto, huwezi kupata Montreal, huwezi kupata katika matauni kubwa kubwa kama Vancouver, unaweza. Lakini hizi ni key places ambazo nakwambia ambazo zinaweza kukufaidi na unaweza kupata kazi bila kuwa na msongamano mkubwa wa watu. Maana huku watu wengine wanapachukulia poa, lakini nikakwambia kikubwa ni wewe ufike kwanza Canada, mengine yatafanyika baadaye. Kwa hivyo kigezo kingine ambacho kinahitajika, uwe na intention ya kuishi ama dhamira ya kuishi na ile community ambayo utakutana nayo, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba ni kule ambapo utaenda hutapata msongamano wa watu, hutaona magari mengi, hutaona zile fujo ambazo unazoea za Kariakoo, hutaona zile fujo za Nairobi, za Eastleigh, hutaona watu town wakitembea, hutaona matatu, hutaona daladala. Kule ambako unaenda ni vijiji ambavyo viko kimya kimya, wazungu ni wengi kule, labda kuna baridi kubwa sana, kuna upweke. Nadhani nimeshafanya video ya kuonyesha hata katika matauni kubwa kama hizi ambazo tunaishi Trois Rivières, manyumba ni mengi lakini watu hawapo, barabara ziko kimya. Kwa hivyo pia katika kigezo ambacho wanakuomba uwe umekubali kwenda kuishi nao kule katika hivyo vijiji vyao ambavyo wanavitaka wende vijiji husika, huo umekubali ndani ya moyo wako, yani usiudanganye nitakuja, kumbe wewe unafika kule unabadilisha maoni yako. Lakini nilikwambia uwezekano upo, ila wewe ufike kwanza. Yes. Kigezo kingine, uwe na experience ya kazi husika ambayo umeomba. Yaani experience ni uzoefu kwa Kiswahili, yaani uwe na uzoefu wa kazi ambayo uliomba. Kumbuka hapa hawataki kazi ya kusema ati nilikuwa najifanyia kazi mwenyewe. Self employers ama mtu ambaye amejiajiri mwenyewe. Kwa mfano unasema mimi nilikuwa na kibanda changu, nilikuwa na genge langu. Mtu kama huyo hakubaliki hapa. Bora nikwambie mapema. Anayekubalika hapa ni yule ambaye alifanya kazi kwa mtu chini ya mwongozo wa kampuni, chini ya mwongozo wa taasisi ama kiwanda fulani ama mtu fulani. Yaani wewe umeshaiajiriwa, umeshaifanya kazi ya ile ambayo umeomba kazi, uwe na experience, yani uwe na uzoefu katika ile kazi ambayo uliomba. Kigezo kingine muhimu pia, uwe na elimu kuanzia sekondari. Yaani usiwe mtu ambaye umemalifikia la saba ama darasa la saba, hapana. Wanataka mtu ambaye at least amefika sekondari katika nchi yako. Sio lazima umesoma Canada, lakini uwe umesoma hata katika nchi yako hadi sekondari, kwa sababu wanaamini ya kuwa ukiwa umesoma wanaweza kukupatia mwelekeo wa vitu vingine vyote na ukaweza kuvishika vizuri. Karatasi hii ambayo nimekuandikia hivi vitu ina umuhimu mkubwa sana, na kile ambacho nimekisema, kama utasikiliza video hii kwa makini na uzingatie kile ambacho nimekisema, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kukurahisishia mambo. Lakini pia uzingatie video nyingine zote ambazo nimezitoa, zile za mwongozo, jinsi ya kupata kazi, kazi ambazo zinapatikana Canada, kazi ambazo zitakupatia visa, nishazitaja sana, naendelea kuzitaja katika live zetu. Lakini pia nikualike huo unapata nafasi ya kipekee ya kuhusika katika live. Naposema tutakuwa live kupitia group letu la WhatsApp, usikose kuja, maana pale kwenye live unauliza maswali na kujibu direct, inakusaidia zaidi. Kwa hivyo kwa leo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakuja kuwaelezea. Kama utakuwa na maswali usisite kuniandikia kupitia comment section hapa hapa YouTube. Nitasoma maswali yako yote, na katika video itakayofuata, aidha kwenye live ama video ambayo nitatengeneza, nitazingatia swali ambalo Umeniuliza. Watu wengine waliuliza, je, nikipata visa gharama itakuwaje? Nikutoe hofu ya kwamba wewe pata kwanza kazi, mambo ya gharama hayo ni ya baadaye. Huwezi kosa kuja Canada wakati umeshapata ofa ya kazi Canada. Tajiri ameshakupatia ofa, amekwambia wewe tumekuchukua kwenye hii kampuni yetu, ndio ufanye kazi. Huwezi kosa ofa. Ofa ziko nyingi sana. Kwa hivyo zingatia hicho, ni kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Tafuta kwanza kazi Canada, mambo ya visa. Ukishapata barua ya kazi Canada, ofa ya kazi, ndio maana nimekuambia hicho ni kigezo ambacho ni muhimu ambacho serikali inataka uwe na ofa ya kazi ambayo ulipata kupitia Job Bank. Maana kuna kazi unaweza kuzipata katika sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini hazitambuliki kiserikali. Ndio maana nawaambia mtu asikuletee vitu vingi sana, hii inawaongezea. Mtu asikuletee shughuli mingi akwambie kuna hii agent hapa inapana kazi Canada, kuna hii agent hapa inatoa kazi Canada. Canada ofisi ambayo zinatambua ni Job Bank peke yake, maana pale ndio wana control vizuri. Hizo nyingine utaliwa pesa, mwisho wa siku utakuja kulaumu watu na utakosa kusikia ukweli ambao unapewa bure, uende kulipia uongo, afu mwisho wa siku udanganye. Nimekwambia nia na mazumuni yangu ni kusaidia watu ambao wako nyumbani. Amini kile ambacho nakwambia, utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Till we meet again here at Leza TV. Peace.